Hata kama uling'atuliwa mamlakani, uling'atuliwa kwa njia inayofaa, haukung'atuliwa kwa sababu zingine. Lakini kusema kweli, tukiangalia siasa za Kenya zimefikia mahali ambapo watu wanatumia hizo njia kama njia ambazo zina kwa nia ambayo haikukusudiwa na katiba. Na hiyo ni jambo ambalo lazima tukubaliane kuwa ni jambo baya, na lazima tuangalie hii process yote kwa njia ambayo ina usawa.
Okay.
Yes. Na jambo lingine ambalo lazima tuliangazie wakati tunasema kwamba hiyo impeachment process inaanza ni kwamba wakati unaangalia process vile inaanza, ni kama waliotunga hii katiba walikusudia kwamba wanasiasa wangetumia hizo njia za kukandamizana ama kupigana kisiasa ambayo haikuwa imekusudiwa.
Ndio.
Ndio sababu sasa wakasema hii process kuanzishwa lazima ianzie hapa. Wacha wale viongozi wa kila wadi waende wakubaliane na kukuwe na two-thirds majority. Getting two-thirds majority kuweka hiyo motion in the county assembly. Hiyo ikianzia hapo, iwapo hata kama itakuwa siasa na watamng'atua katika hicho kiwango, Senate inapata iko na nguvu zaidi kwa sababu sasa inaketi kwa bunge la kitaifa hapo sasa, na inaleta ule uso wa Kenya yote. Ukikumbuka kwamba haya majimbo ni provincially kile hapo zamani yalikuwa ni zile districts, na they are so localized in that how hizo wards ni za watu ambao wanatoka katika eneo moja. Lakini sasa iwapo watakuwa wanatumia hiyo process kusumbua ama kukiuka sheria, Senate sasa iko na jukumu la kuangalia, na kuna mara mingi sana utaona kama hata wakati Waiguru alikuwa na kesi pale, walienda huko wakamsikiza, wakasema hapa hawajafikia ile kiwango ambayo imesetiwa kwa sheria.
Ndio.
Kwa hivyo ni kweli kwamba wanatumia hiyo process kwa njia ifai, lakini kuna njia ambazo sheria imeweka ili wakizitumia kwa njia isiyofaa, hata yule ambaye ametuhumiwa anaweza kusikizwa na anaweza sheria inaweza mtetea kulingana na vile yale mashtaka ambayo amepewa.
Bila shaka mtazamaji, naarifiwa kwamba vile vile pia tunaye ndani ya studio naibu gavana wa Turkana Daktari John Rus. Karibu sana daktari ndani ya studio.
Asante sana.
Na labda daktari, tukianza tu kipindi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na majukumu ya mabunge haya mawili, bunge la Senate na pengine lile bunge la Senate na pengine lile bunge la kitaifa ama pia bunge la County Assembly katika kujadili hoja za kumtoa kiongozi mamlakani. Kwa mfano katika kesi ya Kericho hoja ilipitishwa kwa tafsiri ya theluthi mbili, 2/3 ya waliohudhuria. Je, hii ni tafsiri halali au lazima iwe idadi kamili ya wajumbe wote katika mkao wa kumtoa gavana?
Asante sana kukaribisha mimi kwenye studio. Nimepata wakili akizungumzia suala la mikakati ambazo zimewekwa kwenye katiba katika kumtimua aidha gavana ama viongozi wote ambao wamesha chaguliwa na wananchi.
Yes. Ndio.
Lakini mimi naweza kubaliana na maneno mawili kwamba sheria inasema kwamba ikiwa kama kuna sheria imewekwa mikakati ambazo ama vipengele ambazo zinaweza tumika katika kumteua kiongozi
Ndio.
na kama hivyo sheria ambazo zimewekwa katika hali ya kumtoa zimetimia ama zina ushahidi wa kutosha, basi County Assembly inatakiwa kuangalia hizo mashtaka, hayo mashtaka kulingana na ushahidi ambao umewekwa, mpangilio ambao umewekwa kwenye katiba. Mimi ukiniuliza hakuna kiongozi ama mimi nikiwa deputy governor ama nikiwa governor nitakubaliana na hoja la kutimuliwa kwenye mamlaka iwapo kama kuna ushahidi wa kutosha kwamba mambo hayo pengine yanatumia siasa ama pengine hayana umuhimu wa kutosha.
Yes.
Senate, jambo la kwanza, mimi wakati nilipokuwa mwanafunzi niliweza kufanya kazi kwa social justice sector, na one of those things yenye tulikuwa tukifanya nikiwa kwa Justice and Peace ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuko na constitution ambayo inafanya institutions ambazo za serikali ziwajibike.
Ndio.
Na wakati tulikuwa tukijaribu kuzungumzia swala la Senate, tulikuwa tunafikiria kwamba ama tulikuwa tunatazamia kwamba Senate ita oversight national government, that is executive and the legislature.
Ndio.
Wakati ambapo under National Unity, yani the NCIC Act, viongozi walienda kule Naivasha na katika hali ya kukubaliana waliweza kupea National Assembly nguvu nyingi kushinda Senate. Kwa hivyo Senate ikaachwa kama role yao ni kuhakikisha kwamba devolution inafanyika. Kwa hivyo mimi nakubaliana na kuwa na institution ambayo pia inaweza kuangalia kama arbitrator, kuangalia kama hayo mashtaka yanatimiza sheria ama tu ni mashtaka ambayo yameletwa kwenye siasa ili kumtimua ama kumwondoa kiongozi.
Naam. Labda tukisalia hapo hapo, Mheshimiwa Daktari, umesema kwamba unakubali kutimuliwa kwa gavana endapo kuna ushahidi wa kutosha. Je, huu ushahidi ni nani anafaa aulete? Ni MCAs ama ni wakazi wa lile jimbo?
Kulingana na sheria, mashtaka ya kumteua kiongozi, wananchi wanaweza husika na pia yanaweza kufanywa na viongozi wa County Assembly. County Assembly huwa ina oversight counties. Kwa hivyo katika hiyo oversight yao kuna ripoti nyingi ambazo zinawekwa kwenye mbele za komiti hiyo. Kwa hivyo iwapo kama hizo committees zimekubaliana kwamba sheria haijafanyika vile inatakiwa,
Naam.
sana sana ushahidi ndio unaweza kutoa hayo mashtaka. Mara nyingi utapata kwamba kwa cases nyingi ambazo zimekuja kwa Senate, unapata kwamba process inaweza kuwa haijafanyika vile ambavyo inatakiwa, ama pengine ushahidi sio wa kutosha.
Yes.
Kwa hivyo mambo kama haya, kuwa na institution ambayo pia inaweza kusaidia katika hali ya kukupatia haki zako ni muhimu, badala ya kikundi kimoja kuamua kuwatoa. Na tulikuwa na case kama ile ya ile ugatuzi wa kwanza wa kaunti ya Makueni.
Makueni ya Profesa Kivutha Kibwana.
Yeah. Yes. Kwa hivyo mambo kama hayo yanaweza iwapo kama kungekuwa kuna utaratibu fulani ambao unaweza kusaidia, hiyo serikali ya kaunti ya kwanza ingekuwa imewekwa under receivership.
Endelea. Kweli. Shikilia hapo hapo daktari, narudi kwako mtazamaji. Tunachukua pumziko fupi tu, lakini tutakaporudi tutasonga mbele kama nilivyokuambia. Hii ni KBC Channel 1, Chan iko KBC, na Ijumaa tusikose kuangalia KBC Channel 1 kwenye mechi ya robo fainali ya kwanza kati ya wenyeji Harambee Stars ama ukipenda waite Millionaires dhidi ya kisiwa cha Madagascar. Nachukua pumziko fupi, lakini nitakaporudi Zinga na GMK inaendelea, na ndani ya studio tunajadili majukumu ya mabunge mawili kuhusiana na mchakato mzima wa hoja za kuwaondoa viongozi mamlakani, hususan hoja ya kuwatimua magavana. Hili likiendelea, kumbuka hapo jana spika wa bunge la Senate Amason Kingi aliweka katika gazeti rasmi kwamba kesho Jumatano kutakuwa na kikao maalum cha kusikiliza hoja za kumbandua gavana wa Kericho mamlakani. Usicheze mbali, narudi hivi punde. Kipindi hewani GMK na Zinga, ambapo leo tunaangalia majukumu ya mabunge haya mawili katika utatuzi ama katika suala zima la kuweza kuwabandua hoja za kuwabandua viongozi mamlakani. Na kuna vitu watu tunavizungumza off mic huwa vinapendeza. Tulikuwa tunapiga gumzo kidogo hapa la 10 million na 150 million, lakini mheshimiwa akaniambia tusalie tu na 2.5 million ya Harambee Stars. Okay, tunajiunga naye mheshimiwa Senator mteule Miraji Abdullahi ndani ya studio. Karibu sana mheshimiwa.
Asante kaka.
Kijibaridi kimekupiga, usijali, ndio hali ya kawaida.
Sana sana.
Na kama tu ulivyojiunga nasi Mheshimiwa Miraji, je, bunge lenu la Senate linapopokea hoja ya kumng'oa mamlakani kiongozi, kama vile kwa sasa kesho kuna kikao maalum kusikiliza kesi ya Governor Eric Mutai, je, ni vigezo gani ambavyo mnafaa kuviegemea, ama je, mutatathmini vipi ushahidi ambao umeletwa kwenu ili kuhakikisha kwamba yule gavana hafai?
Mwanzo nijitangulize kwa kujitambulisha kwa majina ni Bi Miraji Abdullahi, seneta maalum kutoka kule Mombasa. Na nafurahi kuwa katika kikao hiki kwa sababu hata mimi kama seneta nimewahi kukaa katika ile ad hoc committee ambayo iliweza kusikiza kesi ya kumtimua naibu gavana wa Siaya Oduol. Na mara nyingi sana huwa tunaona sensation ya zile kesi wakati zinaletwa. Mashtaka ya kwanza ambayo alikuwa anamkabili naibu gavana yule ilikuwa ni gross misconduct. Na tuliletewa kiti ambacho kilinunuliwa kwa kima cha shilingi ya milioni 1.1. Na tuliweza kukiitisha pale katika kamati. Lakini ukweli wa kwamba ni kwamba we have what we call the accounting officers, who are the chief officers in the county government. So wakati unamleta naibu wa gavana kwa madai ya kwamba ametumia mamlaka yake vibaya kwa ununuzi wa kitu ambacho yeye hana mamlaka nayo kikatiba. So mimi naweza kusema ya kwamba tuko na shida na mfumo wa sheria vile ulivyotungwa. Kwa sababu majukumu ya kufanya approvals ya mambo ya pesa ni ya mtu mwingine. Lakini katika standing orders zetu za Senate ama za National Assembly naweza sema ni kwamba sisi tunawasikiza tu vinara katika zile taasisi ambazo wanakuja mbele yetu. Kwa mfano sisi tunasikiza peke yake waziri, lakini waziri si ambaye ako na mamlaka ya kuweza kuweka approvals ya matumizi ya pesa katika Public Finance Management Act. So mimi naweza kukubaliana na executive na lile gumzo ambalo limeanzishwa, ni gumzo ambalo limekuja kwa wakati mwafaka, ya kwamba kumekuwa na hongo inayopitisha katika mabunge yetu ya Kenya. Nikiashiria ya kwamba jinsi mifumo hata katiba vile inavyosema inatufunga mkono sisi. Hivi sasa tutaambiwa ya kwamba tuliweza labda kumbakisha gavana wa Isiolo, ati labda kulikuwa na soko huru, lakini hakukuwa na idhibati yoyote ya kuweza kuonesha ya kwamba session ilifanyika na impeachment motion ilifanyika kule Isiolo. Hakukuwa na ushahidi, na ndio maana kulikuja preliminary objection na sote tukakubaliana ya kwamba huyu mtu hakuna ithibati ya kwamba County Assembly ya Isiolo waliweza kukaa na wakaimpeach huyu governor. So sisi makosa yetu ni gani? Hata sisi tunaongozwa na mfumo wa sheria. Ni wakati umefika kama tulivyoitwa jana. Maana ile PG ilizungumzia maneno mingi mazuri. Tuliweza kuzungumzia maneno ya NADCO, tukaweza kuzungumzia mapendekezo ya urekebishaji wa katiba, some amendments za katika constitution, lakini hayo yote hayakuzungumzwa kwa sababu sisi ni Wakenya na tunapenda kusikiza kile Wakenya wanataka kusikiza, lakini hatuko tayari kuyazungumzia yale tunayostahiki kuyazungumzia kama Wakenya.
Hewa si hili moja la ufisadi muhimu.
Ni sawa, ni muhimu tunapozungumzia ufisadi, lakini tuzungumze kwa mantiki ya kikatiba. Ufisadi inahitaji mikono miwili, wanayepeana na wanayepokea. Na rais amesema he will not only name and shame, but atafunga watu.
Okay.
So tukaeni kitako, manake najua rais wangu ni wa kusema na kutenda.
Hata mimi mtazamaji nasubiri hiyo list of shame nione ni kina nani walitia kimiani 10 million wakapitisha law na kina nani waliitisha 150 million kusumbua magavana. Ndani ya studio, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko naye naibu gavana wa gatuzi la Turkana Mheshimiwa Daktari John Rusi yuko ndani ya studio, na vile vile pia niko naye ndani ya studio wakili ndugu Bosire Bonyi, na niko naye seneta maalum Mheshimiwa Miraji Abdullahi kutoka kule Mombasa, tukizungumzia mchakato mzima. Nikirudi kwako wakili, mara nyingi tunasikia kwamba mahakama Imetoa amri ya County Assembly kuto proceed na impeachment motion, lakini tunaona county assemblies zinaenda na kufanya hivi.
Naam.
That is number one. Number two, wakati mwingine pia kunatolewa amri ya mahakama kwa bunge la Senate kuzuia kujadili hoja hiyo, lakini zinakwenda mbele. Hii inamaanisha nini katika swala zima la sheria?
Ukiangalia kisheria, katiba kwanza inasema kwamba state organs lazima zifanye kazi kwa njia ya kimantiki. Inamaanisha kwamba hazifai kuvurutana, kwa sababu ukiangalia kila state organ iko na jukumu lake. Kwanza judiciary iko na jukumu lake. Ukiangalia kipengee cha ya 159 inaelezea authority ambayo judiciary iko nayo kuhusiana na hiyo process. At the same time tuko na hata gavana pia, yeye kama gavana akiwa keti kama amepigiwa kura na akaingia kama gavana, pia yeye hana majukumu yake ambayo anafanya. Seneti pia iko hapo, ukiangalia pia hiyo iko na majukumu lake. Kuna wale ambao kama mimi ambao tunasema kwamba hiyo process hata ikianza, tunasema kuna umuhimu wa kujirestrain kama judiciary hadi pale ambapo hiyo process imefikia, imemalizika, kwa sababu ukiangalia hiyo process ikianza, wakati inaanzia at the ward level ama ikianzia through a petition, ikifika hapo unaweza sema umesimamisha process, lakini hujaelewa mashtaka ni yapi. Hiyo ndio mambo, na unajua hiyo process na hayo na hiyo ushahidi ambayo inaletwa inatoka kutoka kwa institution zingine. Kumbuka kuna control of budget ambaye pia anakagua vile matumizi ya pesa yanafanyika. Kuna Auditor General naye pia ambaye anakagua.
Auditor General.
Kwa hivyo ukisimamisha hiyo process hapo wakati ambapo mashtaka hayajaangaliwa kwa kina, inamaanisha kwamba hata Wakenya hawajaelewa kile ambacho kimeendelea, na hiyo ndio actually sababu kubwa ambayo haya maongezi ya kuhongwa kuhongana inafanya inakuja kweli. Iwapo umesema huyu amefanya haya makosa, wacha tufuate hiyo process, akuje aseme mnasema nilinunua kiti hii bei, angalia huyu mheshimiwa ameangazia suala ambalo tunasema ni muhimu sana Wakenya waelewe. Impeachment process haikukusudiwa kuwa kitu ambacho unakimbia tu kwa sababu kiti imenunuliwa milioni 1. Hiyo ni ultimate. Ukiangalia hata consequences zinakuja na impeachment process, si kitu ambacho unaweza sema. For instance, kama kiti imenunuliwa na hiyo bei, tunasema the accounting officer, we can even surcharge the accounting officer and the money goes back to the consolidated funds for further. EACC iko hapo inaangalia hayo maswala. Mambo ya tribalism kwa mfano, NCIC iko hapo. Lakini sasa shida tuko nayo kubwa ni kwamba tumechanganya siasa zetu, tumezichafua na tunataka kuongelea tu maoni bila kuangalia ukweli. Iwapo wanasiasa watakubaliana kuketi waseme wakati hiyo process inakuja, tuangalie ukweli. Sheria inasema pesa ya wananchi itumike hivi. Iwapo gavana ametumia hiyo pesa vibaya, ndiposa sasa atakuwa anashtakiwa kwa hayo maswali.
Okay.
Yes.
Shikilia hapo hapo. Daktari amezungumzia hoja nzuri na mheshimiwa pia ameigusia kwamba si lazima labda kutaka kumtoa yule mkubwa pale, gavana ama naibu wake, labda hata lile kosa limefanywa na chief officer, limefanywa na chief accounting officer, limefanywa labda na waziri katika kaunti. Swala hilo unalizungumziaje?
Mimi nakubaliana na mheshimiwa senator na wakili kwamba kiti cha governor ama deputy governor ni kiti ambacho pia ni executive, lakini pia ni position ya kisiasa. Na sisi tukiwa kwa county tuna kila siku tunakabiliana na vikundi tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni mrengo fulani wa kisiasa. Kwa hivyo siasa pia hatuwezi kutoa kwa inaweza kuchangia katika hali ya watu kukaa chini na kujaribu kutafuta namna ya kukusumbua katika kupeana huduma kwa wananchi. Mimi nakubaliana na swala moja kwamba sheria imeweka utaratibu na ni ukweli kwamba watu wengine wakijaribu, ukiangalia kitu kama gross misconduct ama kitu kama kwa mfano
Yes.
Gross violation of the constitution, corruption. Ni ukweli na nakubaliana na rais wakati alipokuwa Homa Bay na Raila Odinga kwamba mara nyingi pia mambo ya kupelekwa kwenye committee za Senate, mara nyingi kwa sababu utapata kaunti moja imeenda kwenye Senate sessions kama mara 8.
Senate.
Na mara nyingi saa zingine unajibu maswali, kwa mfano kama audit ni ya 2021 na 2022, na wewe kama gavana umeingia pengine mwaka huo bado unaangalia ile handover report na unajaribu kuestablish systems ambazo unaweza kuweka katika hali ya kutekeleza majukumu yako kama governor. Mimi nakubaliana kwamba kuna committees na mara nyingi kama hizo maswali inahusiana na mambo ya CECs, CECs needs to appear, wanatakiwa kuappear kwenye hivyo vikao kwa sababu hao ndio technical officers ambao wana vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho ninaweza tu kusema kwamba county assemblies nyingi wako pia na capacity ya kuweza kuangalia ripoti nyingi na pia ku recommend. Kulingana na mimi, unajua Senate ilikuwa inatakiwa kuwa na oversight role ya legislature na executive.
Aha.
That is what we were fighting for tukiwa tukizingatia katika mambo ya constitution. Na wakati walipoenda Naivasha katika hiyo hali ya kucompromise na kusikizana, Senate ilikuwa na ikawa ina majukumu machache kulingana na vile ambavyo tulikuwa tukizingatia. Ikiwa kama conversation ya mambo ya corruption, mambo ya yani ya ufisadi, mpangilio ya broad-based government, na hiyo conversation inaendelea na NADCO na vipengele ambazo zinatakiwa katika kuhakikisha kwamba kuna msingi wa kutosha katika hali ya oversight.
Ndio.
Tungekuwa tuna recommend kwamba Senate iweze kupewa nguvu ya kuhakikisha kwamba hiyo oversight role yenye tulikuwa tukitazamia kama wananchi katika hali ya hizo kama independent institution ya kuangazia hiyo maneno, wanaweza kurudishiwa hata kama ni kwa referendum.
Asante, fair enough. Nikirudi kwako Mheshimiwa Senator Miraj, amegusia swala kwamba wito ulitolewa wakati wa Devolution Conference kwamba Senate hamfai ama muache kusumbua magavana kuwa summon kuappear before nyinyi. Sijui kama seneta, kwanza wito huu unauchukuliaje?
Kwanza nitatangulia kusema kwamba sisi kama bunge la Seneti, we are doomed if we do and we are doomed if we don't.
Ewa.
Wakati tuna impeach tunasemekana kwamba tumekula hongo, wakati tunaregesha tunasemekana tunakula hongo, lakini ndani ya nafsi za magavana wao wenyewe wanajua ya kwamba sio sisi tunafanya audit.
Oh.
Auditor General anakuja na queries, anasema hapa tunaona, manake nimekaa katika oversight committee. Nikiingia tu seneti nilikuwa katika CPIC committee. Na wakati ninasikia baba Raila Amolo Odinga anasema ya kwamba ni wakati MCAs wafanya oversight. MCAs are doing oversight. They similarly have a CPIC committee and a CPAC committee at the assembly because it is assembly with committees na wanaangalia haya yote ambayo tunayasema. Na I think for the Auditor General to pick the queries, pia wao wanashirikiana. There is a starting point and an exit point. Wakati wanaenda kuangalia labda mradi fulani. Kuna katika special committees tulikuwa tunaangalia funding zile, kuna ile migao ambayo kuna revolving fund katika counties, kuna institutions kama hospitali, county government wanaweka pesa zao pale. So sisi tunaangalia ule ugavi wa rasilimali ambao wakati sisi tumepeana kwa magavana, hizi pesa tulipeana kwa mradi fulani fulani fulani. Kwanza huyu mtu anaitwa budget control alisema ya kwamba wao wana approve pesa ziende kwa mradi fulani alafu zinakuwa diverted. Hiyo si Senate walisema.
Na hapo hakuna mlungula tumeitisha. Halafu turudi kwa Auditor General, anatuambia non revenue water kisheria kwa act yake inasema isi exceed 35%. So when the non revenue water ina exceed, inakwenda mpaka 44%, there is element of corruption. Kuna illegal connection na mambo mengine mingi. So when we summon the governors, we don't summon them to witch hunt. We summon them because we want best delivery of services kwa watu wetu, kwa sababu we don't come from another planet. Tunatoka kwa counties, na wakati tunapigana, hata tunapigana na executive, tunapigana na National Assembly kwamba pesa, kima cha pesa kiongezeke kama katiba inavyosema. We don't do it for ourselves. We are not part of the executive. We don't get to say that hii pesa iende mahali fulani ama hii pesa iende wapi. It is the governors and the executive and what they want to do.
Kuna swala moja.
Na kitu ambacho kinakinzana ambacho mimi nashindwa kuelewa ni kwamba sisi tunaambiwa seneni hawa National Assembly zo, sikutaka kuingilia hiyo mswada, hiyo maneno kuhusiana na mambo ya CDF, ya kwamba CDF iende. Mimi am a believer of that kwamba hiyo fund itafutiwe njia nyingine bado ifikie wananchi, kwa sababu mimi dadangu mkubwa ambaye nimemfuata amesomeshwa na CDF miaka 10 na miaka 4 pale Mbaraki Girls wakati wa Najib Balala. So I know what CDF has done to the people. But then naregea nasema, why is it that tunaambiwa sahii turekebishe katiba tuwape MCAs mgao wa fedha? Kwanza kwa katiba hakuna, kwa sababu majukumu ya mabunge, na mimi I am a believer of that. Tuko na majukumu tu matatu: kuwakilisha, kutunga sheria na kuhakikisha rasilimali ya mwananchi wa Kenya inaenda inapostahiki. Jumla ya kuwa wakati tuna oversight tunahitaji rasilimali nyingi, kwa sababu pesa tunazoziangalia pia ni nyingi. Huwezi kuniambia mimi kwa sababu hati ninapata mshahara na ninapata kinaitwa kipadi kidogo mahali, unataka nitumie tena hizo fedha kufanyia kazi serikali. Kuwa mheshimiwa ni kama kufanya kazi nyingine yoyote, na kutaka tufanye kazi yetu ili kuweza kuwafikia ile ruwaza ya katiba yetu, ni kwamba lazima kuna majukumu mengine tuweze kuwezeshwa kikatiba, sio kimlango wa nyuma, ili kuweza kuyatimiza yale majukumu. Ndugu yangu amesema kaka hapa kwamba tunaitwa mara kwa mara, tunaitwa katika kila kamati. Kila kamati kuna majukumu yake. Mimi kama CPIC nitaangalia tu the aspect of education, upande wa basari mliweka pesa ngapi na je zilifikia wananchi? Na sisi kama CPIC tuliweza kukomesha magavana. Kwa nini mnafanya siasa na rasilimali ya Mkenya? Pesa imegatuliwa ikuje isaidie ECD, isaidie vocational trainings. Why are you diverting the money to national government functions? Mnapeana nini basari kwa secondary schools? It is because inawaelekeza wao vizuri kisiasa kuweza kupata kupendwa na wananchi, lakini sio jukumu lako.
Aha.
Hauwezi kusema kwanza kwamba you are being underfunded by a government, then you go back and divert the same functions ambazo are meant for devolution for national government functions.
Mheshimiwa, shikilia hapo hapo, muda unakwenda kweli na mazungumzo ni matamu. Labda kwa dakika moja kabla ya kuengage wenzako ndani ya studio, uhisi kwamba pengine tuliharakisha kupitisha katiba kwa sababu mtu anachanganyikiwa. Bado kuna county assemblies ambayo zinafaa ku oversight nanio governor, na bado pia nyinyi kama senate mnafaa pia ku oversight kazi zao. Huoni kama kuna mchanganyisho wa majukumu hapa?
Hakuna mchanganyisho wa majukumu kwa sababu katiba katika kipengele cha 91 ama ni 71 kama sikosei, kinazungumzia majukumu ya seneti kwamba tutakaa pale tufanye hizo functions tatu ambazo nimesema, na tutakaa pale tuweze kugawanya mgao wa kwenye ugatuzi, tupeleke hizo fedha na pia tuweke schedule ya ni vipi hizo pesa zitakuwa zinaenda kwa ugatuzi, na pia kuangalia mandate ya executive.
Bila shaka.
Kama juzi tuliweza kuimpeach, kupeana concurrence ya impeachment ya deputy president na concurrence ya mambo mengi. Sheria haziwezi kupita huko National Assembly unless sisi tuziascertain katika Senate.
Wajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Juzi tu County Assembly ya Kericho mliwaambia kwamba hawakufuata sheria katika kumtoa yule naibu gavana, na kesho tena anarudishwa pale pale.
Acha nikwambie kitu kimoja, kakangu. Sheria hutungwa ili kuongoza nchi, sio sheria ziongoze nchi, sio hizo ziongozwe na sheria.
Nchi iongoze sheria.
Hizo sheria tunatunga kwa sababu kuna vacuum mahali. Tunataka hiyo sheria itusaidie, ndo mwingine asipendelewe, mwingine asionewe, tukue katika usawa kama nchi.
Lakini wakati tunafika, sheria sasa inaanza kutuongoza sisi, kwa sababu sasa sisi wenyewe kile kitu tunataka hatuwezi kukiafikia kwa sababu sheria imetupinga. Why do we have such laws? It is time we amend the constitution and we make laws favorable, kwa sababu wananchi tuko huko tunaona wizi wa magavana wanafanya.
Asante. Hapo ndo ulikuwa nataka hapo pa amendment. Asante Senator. Asante. Hapo pa amendment ulikuwa nambataka, lakini ushapazungumza. Dakika mpenzi mtazamaji 11 zimesalia iweze kutimia saa 3. Unaendelea kusikiliza KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, na vile vile pia mpenzi mtazamaji unaendelea kutizama runinga ya KBC Channel 1. Ndani ya studio niko na wakili, niko na naibu gavana na niko na seneta. Tunazungumzia kuhusiana na majukumu ya mabunge haya katika kupitisha hoja za kuwabandua mamlakani viongozi hususan magavana na vile vile pia manaibu magavana. Je, ni mchakato sahihi wa kisheria ama kuna mlungula ama ni kujipigia debe kisiasa? Ndo swala tunalojadili. Nikirudi kwako daktari, kwa haraka upesi, dakika zimesalia chache. Je, mwananchi wa kawaida anaweza kushirikishwa vipi, lakini tusikiuke sheria katika swala hili la kumuondoa mamlakani gavana, kwa sababu haki, mtu alichaguliwa na watu 300,000, 200,000, alafu hajaondolewa na watu 12. Surely?
Mimi nakubaliana na senator kwamba tuwe na oversight institutions na pia tusijaribu kuweka amendment kwa constitution ikiwa kama unajua ku make an amendment to the constitution inaweza fanywa na wananchi, inaweza fanywa na wabunge. Na kulingana na mimi kuna amendments ambazo sio lazima iende kwenye katiba. Ikiwa kama Senate ama National Assembly wanaweza kukaa chini na kupitia standing orders yao na ile mpangilio yenye wamewekwa katika hali ya kuweka changes ambazo sio lazima iende kwenye katiba, kwa sababu threshold ya hata amendment ya hiyo constitution, pengine wakili atazungumzia baadaye, yuko juu zaidi, inaweza kuwa even frustrating kwa sababu, but pia hatuwezi kutumia county assemblies kwa sababu you say the most institution kubwa ambayo katiba ili create ni county assemblies, na hatuwezi, na wao wanaweza kufanya uamuzi ambao inaweza kuwa favorable na iwe supported na both houses of government.
Ndio.
Pia hiyo abuse hatuwezi kubali, kwa sababu ukiangalia BBI for example, kama sio koti kusimamisha, tungekuwa kwenye mfumo mwingine sasa hivi ambapo pengine hatujui ingekuwa namna gani. Kwa hivyo tukiwa tunaangalia hiyo maneno pia hiyo those are the things, kwa sababu tuko na historia.
Naam.
Nikirejelea kwa ile swala la nani ana mamlaka ya kumtoa gavana, wananchi wamepewa nafasi yao kikatiba, lakini ukiangalia it is not very pronounced kwamba wanaweza kuanzisha hiyo kivipi. Kuna hiyo process, wanaweza pia wao wenyewe kupetition, lakini hata hiyo kupetition lazima kuwe na msingi. Na mimi nakubaliana pia na senator kwamba oversight ni oversight. That's why sisi tukiwa kwenye macounties hatutaki tu Senate iwe tu inaangazia maneno tu ya counties jinsi ambavyo zinatakiwa kufanya kazi zao. Ukiona county kama Turkana, CDF is not enough kusomesha hao watoto.
Yes.
Na sasa hivi shule zikifunguliwa, wale watu ambao wanakuja kwa ofisi yangu ama wanaenda kwa governor kutafuta usaidizi ya watoto kwenda shule ni wengi kushinda. Tunaona kama ni muhimu sisi kuweka hizo pesa katika hali ya kusomesha watoto, kwa sababu CDF is not enough hata kwa constituency yangu yenye mimi nimetoka.
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna upungufu fulani kwenye sheria, ni lazima tutafute na tukae kama hizi institutions, tukae chini tuone tutasaidia kivipi, kwa sababu unless ukipitishwa kwamba masomo yatakuwa ya bure mpaka university, wanafunzi wachukue loans huko, but ikiwa kama bado tuko na karo ya kulipa ama pesa ambazo tunalipa hata hiyo capitations, ukiona zile hela ambazo wanafunzi wanatakiwa kulipa hata baada ya hiyo capitations, Wazazi wengi, especially kwa kaunti kama Turkana, they cannot afford. Kwa hivyo shule inakuwa muhimu kwetu katika hali ya kuchangia national government, kwa sababu hizo system zote ni serikali moja, ni ile tu kuna national government.
Asante. Asante, fair enough, fair enough, Governor. Nirudi kwako wakili, tukimalizia muda wangu na kwenda. Je, unahisi Senate kushiriki katika impeachment process ni responsibility, ni uwajibikaji ama wanaingilia kazi ya serikali za kaunti?
Kusema kweli, na mimi naangalia haya mambo naona ni kwamba tuko na viongozi ambao wako na nostalgia ya mahali tumetoka. Pre 2010 ndio kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanywa kiholela. Ukiangalia kwa katiba ya saizi tunasema it is value based. We are talking about a threshold that has not been achieved. We are talking about integrity. Tunaongelea kuhusu honesty, for instance. Ukiangalia hizo vitu zote zinafaa kuinform vile tunafanya majukumu yetu. Shida tuko nayo ni kwamba tunataka kufanya kila kitu vile vile tulikuwa tumezoea. Kwa mfano, mambo ya katiba saizi inaongelea mambo ya education. Inasema it is compulsory, free and compulsory to everyone. The best way to implement that, it's not through bursaries, for instance. The best way is to make it free for all. Ile mtoto anaamka anasema anaenda shule na anapewa hata kitabu, anasoma, anarudi nyumbani. Lakini tukisema kwamba governor ama senator ama MP ama MCA, tumeona basari imefanya kazi mzuri, MCA pia yeye apewe basari. Hiyo sasa tunataka turudi nyuma mahali ambapo tumetoka. Kitu ambacho iwapo hizi institutions zote zinataka kufanya kazi ipasavyo, inahitajika kwamba tukubaliane, public interest demands that tukubaliane hizi pesa zenye zinapewa watu kiholela, unapewa pesa kwa mfuko yako ndio unaenda kuhesabu utumie tofauti fulani ndio ulete useme hawa umewapatia hii pesa, umewapatia hii pesa. Haipaswi kwa hivyo. Tukubaliane kwamba wacha hiyo pesa iwekwe mahali pamoja na iende ifuatwe na majukumu hayo hayo. Hakuna vile wewe unapewa pesa utumie na wewe ukuje kuuliza mwingine alitumiaje pesa. Hiyo ndio shida tuko nayo kubwa. Ukiangalia hawa walianza kusema hata kina mama pia wanahitaji Affirmative Action Fund. Ukiangalia watakuja kusema hata MCAs wanataka Affirmative Action Fund. Ukiangalia pia gavana pia wanasema wanataka kupeana bursaries. Ukienda kwa president pia anataka kupeana empowerment.
Empowerment.
Ukiangalia hizo vitu zote unapata tunakorogeka kabisa na hapo ndio hivyo Supreme Court ilisema kwa hiyo kesi ya CDF. Ilisema kwamba katiba tuko nayo saizi inapatia kila mtu majukumu. Shida tuko nayo ni wanasiasa ambao wanaachilia ama wanataka kutumia mchakato ambao hatuna kwa sasa.
Shikilia hapo hapo.
Yes.
Mtazamaji, mada ni nzuri, muda haunasi, lakini nimesalia na dakika 2 tu, labda kwa dakika moja moja kila mtu nimpatie aweze kumaliza. Nikianza na Senator, going forward tunafaa kufanya nini kuepuka maswala kama haya ambayo tunayaona yanajirudia? Yalianza Makueni na Profesa Kivutha Kibwana, yakaenda Embu na Martin Wambora, yakaenda Meru na Kawira Mwangaza. Sasa kwa mara ya pili yameenda Kericho, na natumai pia labda Isiolo itarudi tena.
Endapo tunataka kweli kupeleka taifa mbele, ni muhimu sana tuifate sheria vile ilivyo, na kama tunahisi sheria inatukwaza kuachieve mambo fulani, basi ni muhimu tukae tujiulize maswali sisi wenyewe kama taifa na tuamue tutafanya nini. Lakini tutaendelea kunyosheana vidole kwa sababu kuna watu wanataka tu kuvunja sheria ili waweze kuifanya ibend kwa vile kile kitu ambacho wanataka. Hata umemsikia gavana hapa amesema tu wazi ya kwamba kama kuna uhitaji ni lazima sisi tupeane. No, hakuna upungufu wa uhitaji. We have a very clear constitution. Na mimi nitawaambia Wakenya, let us strengthen our institution. Let us strengthen the institution of oversight so that we do oversight. Let us strengthen the mwananchi with civic education ndio wajue. And let us tuache tuwaeleze wananchi public participation. Let us, inasema wakili, Tuwajulishe Wakenya threshold ya kufanya public participation ni nini, kwa sababu mambo mengi yanaendelea katika taifa letu kwa kigezo cha kwamba tuliita wananchi na wametukubalia, lakini bado unasikia wananchi wanasema hatukuhusishwa. So if we get right the public participation, do civic education to our citizens, and we strengthen our institutions, then we are good to go as a country.
Asante Senator Miraj Abdullahi. Daktari John Erus kwa sekunde 30.
Mimi Senate lazima wapewe majukumu ya ku oversight zaidi, especially National Assembly and County Assembly, na pia kuwe independent katika hali ya masuala ya impeachment. Jambo la pili ni kwamba wananchi, ukiuliza wananchi kwa mambo ya public participation, huwa wanasema wahusishi kwa sababu huwa wanasema kwamba yale ambayo wao wenyewe wamependekeza huwa haipatikani kwenye documents ambazo zinatolewa katika kufanya uamuzi wa ugawaji wa pesa, ama hawaoni kama maoni yao huwa yanazingatiwa. Kwa hivyo ni muhimu kuendelea ku strengthen citizen formation katika hali ya civic education.
Okay. Asante sana Daktari John Erus, Deputy Governor Turkana. Thank you very much. Wakili, your final thoughts?
Yeah, my final thoughts actually, kile ambacho naomba Wakenya ni kwamba we need to strengthen accountability. We need to strengthen accountability. Na for that to happen, lazima tuhakikishe kwamba watu wana information ambayo inahusiana na uongozi hapa Kenya. Kweli kuna watu wengi wanaeneza uvumi ambao unapotosha Wakenya na inafanya watu wanakuwa na joto mingi ambayo haifai. Misinformation inakuja kwa sababu labda kuna information haijapeanwa. Na wanasiasa wakubali kwamba institutions lazima ziachwe zifanye kazi vile ipasavyo. Tukifanya hivyo tutakuwa tuko salama na tutaona Kenya ikisonga mbele. Nashukuru sana.
Bila shaka mtazamaji, ya kuzungumzwa ni mengi, lakini muda umetupa kisogo, lakini bado tutayajadili mengi zaidi. Kumbuka katika kongamano la ugatuzi juzi Homa Bay, Rais Daktari William Ruto alikubaliana kwamba sasa county assemblies kuna vitu fulani ambavyo watavipata moja kwa moja, si mpaka kupitia kwa mikono ya magavana. Tunataka kuona je, picha hii itakwenda vipi? Ya kuzungumzwa, mpenzi mtazamaji, ni mengi sana, ila tu kukukumbusha ni kwamba spika wa bunge la Seneti Mheshimiwa Amason Jeffa Kingi hapo jana katika gazeti rasmi la serikali alitangaza kikao maalum kesho Jumatano kujadili hoja ya kumwondoa mamlakani gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai. Je, kesho Senate kutaendaje? Fuatilia haya yote kupitia KBC Channel 1, na kama nilivyokuambia Chan iko KBC. Niwashukuru wageni wangu kwa kuja hapa ndani ya studio. Asante sana Seneta Miraj. Seneta Miraj, mimi ni shemeji yangu mtazamaji, ameolewa kwetu Likoni na mama yake ni shabiki sugu wa Radio Taifa, najua saizi anasikiliza. Asante vile vile pia daktari kwa kuja ndani ya studio, na asante sana wakili kwa kuja ndani ya studio.
Asante.
Asanteni sana waelekezi wangu upande wa redio, upande wa runinga. Asanteni sana mafundi wa mitambo upande wa redio, upande wa runinga, na shukran sana juhudi kubwa sana zako Wamoi Masila, Dennis Chisaka na vile vile pia Nancy Kemto. Leo mmekwenda mbio, inahitajika. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, kwaherini kwa sasa. Chan iko KBC.